Bila shaka hujambo, ikiwa ni leo ni Juni 20, siku ya Jumanne. Karibu sana tuyapitie ama tuvipitie vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kurasa za nyuma ambazo zimepata kuandika michezo. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo. Kwenye gazeti la Mwanaspoti leo hii limeandika kwamba mtateswa sana kwa huu mziki wa Arsenal hamtoki na kwambia. Taarifa ikiwa imeandikwa hapo, lakini wakasema kwamba inatarajia kuongeza majembe ya maana. Kisha ikaandika exclusive ikimwonyesha kocha Nabi ambaye alikuwa kocha wa Yanga na kuandika kwamba Nabi afichua dili la Diarra, Chivaviro atangulia Kaizer Chiefs. Kushoto kabisa kumeandikwa shilingi bilioni 2.3 kiwango cha fedha alichovuna Yanga kwa kufika fainali akiwa na Nabi. Taarifa hiyo ikiwa imewekwa kwenye ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Ukipata nakala yako utakuwa umesoma vyema na kufahamu. Lakini imeandikwa kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da, kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da, wajadili na mambo mawili muhimu, usajili waibua mvutano. Mvutano upi ambao umeibuka kwenye mkutano huo wa Simba? Basi utapata nakala yako na kujisomea vyema kabisa ili uweze kupata kufahamu. Lakini taarifa nyingine ambazo zipo kwenye kichwa hichi cha habari imeandikwa siri ya Thank you Azam. Wameandika tu siri ya Thank you Azam. Lakini pia kumeandikwa transfer zone ni moja ya taarifa ambazo zimewekwa. Na moja kwa moja tukihama tukienda kwenye gazeti lingine la Habari Leo michezo, imeandika Stars bado kazi mbele. Tunatambua kwamba kocha mkuu alikuwa amezungumza kwamba licha ya wao kupata ushindi dhidi ya Niger bado kuna kazi ya ziada mbele yao kwenye mchezo ule wa mwisho kabisa ili kuweza kufuzu AFCON. Lakini imeandikwa kwamba Dr. Chana ateua msajili wa vyama vya michezo. Tunatambua kwamba Dr. Chana yeye Pindi Chana mheshimiwa amemteua Kiando kuwa kaimu msajili wa vyama vya michezo. Sasa taarifa hii utaipata vizuri kabisa kwa undani kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa zile za michezo, ambayo timu ya Mavumbi ya kwama AFCON, timu ya Amavubi ya kwama AFCON. Tukiendelea taarifa nyingine inaandika Mbeya City yachungulia kaburi, na hii ni baada ya hapo jana kupoteza mchezo mbele ya Mashujaa FC kule Kigoma, kupoteza kwa goli 3-1. Mrisi Wanabi akaribia Yanga ni moja ya taarifa ambayo imeandikwa. Tunatambua kwamba sasa hivi Yanga wao wako kwenye mchakato wa kupata kocha Mrisi Wanabi ili kuweza kukinua kikosi hicho siku zijazo. Na tunakwenda kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo limeandika Miquissone aitoa jasho Simba Sports Club, dili laiva, tatizo ni mshahara wake, waiangukia Al Ahly wasaidiane. Likimuonyesha Luis Jose Miquissone ambaye alikuwepo kwa kipindi kadhaa pale katika kikosi cha Simba. Na tukiendelea kuangalia taarifa nyingine imeandika Yanga na hatima ya Kaze Bangala. Lakini pia gazeti jingine la kimichezo, gazeti la Uhuru, ukweli daima limeandika Taifa Stars yapewa 5, lakini pia inaonyesha pale msemaji mkuu wa serikali akiwa na Simon Msuva wakiwa wanakabidhia zile pesa. Chini kumeandikwa hapa tosh team Kiba Samata, Mashujaa ya nusa ligi kuu bara, Mayele atakata DRC. Na tukimaliza na gazeti la Sports Extra, ni uhondo tu. Sports Extra lao limeandika umafia wafanyika da, Adebayor asaini miaka miwili Simba. Chini kimeandikwa kiungo mkata umeme aitoa jasho Simba, imevuja, anayemuondoa Romalisa Yanga atajwa. Banda ajivunia rekodi Taifa Stars. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili limeandikwa Yanga Sports Club mpya balaa ni ngoma Kinzumbi na Lilepo, ikionyesha baadhi ya wachezaji ambao huenda wakatua pale kwenye viunga vya Jangwani. Ukipata nakala yako ya Sport Extra basi utafahamu zaidi kwa taarifa hizi za undani. Lakini Arsenal kumuuza Thomas Partey, ni taarifa nyingine ambazo zimeandikwa. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zipo kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti, lakini pia kurasa za nyuma zikipata kuandika kuhusiana na michezo.